Hiyo wewe niachie, nitachea hiyo mkutano na kujua mahali pa kuwaweka. Jambo la pili ni kuwashukuru sana, kuambia seneta wetu mzuri Karungo kwamba kwa ile protocol yako umekosea kidogo. Baada ya party leader, kabla uweke mtu mwingine hapo chini, weka watu wa Ol Kalou kwanza. Hawezi weka watu wa Ol Kalou huko chini, kwa sababu watu wa Ol Kalou wamepatia chama chetu heshima. Na mkiona hii fujo mingi wameanza kuletea party leader wetu ni kwa sababu ya ile Ol Kalou. Sababu unapata chama ambaye ilipata kura 172. Na unajua hiyo 172 inakaa mingi sana, lakini hiyo 172 iko chini kuliko bei ya diesel, si ndio? Ukidivide polling stations ambazo zilikuwa Ol Kalou, 144 polling stations na kura 172, inamaanisha walipata 1.2 votes per polling station. 1.2 votes. Sasa tuwe na heshima tafadhali. Jambo la pili, ningependa kushukuru sana party leader wetu. Wakati ulitolewa kwa ofisi, watu walisema utasahaulika kwa wiki 2, wiki 3. Sasa hivi tumebaki na mwaka mmoja kwenda kwa kura. And you are the most popular politician in Kenya. Sasa hivi wewe unaongoza chama kikubwa zaidi Kenya hii. Ukiangalia ODM sasa hivi imebaki na Oburu Odinga, sijui na yule mwenyewe Gladys, sijui nani. Ukiangalia chama cha UDA unayodhania ni ma OCS wamekutana, wale ma OCS wa Nairobi peke yake. Hakuna chama ambayo iko na nguvu kuliko chama cha DCP. Chama ambacho kinafikia watu mashinani ni chama cha DCP. Huyu party leader wetu amejituma. So mimi naomba tafadhali watu wa mlima,